Nimefurahi kukutana na nyinyi leo. Mimi ni afisa kijana kutoka mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula ambao upo chini ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Lengo la ziara hii kutembelea nyinyi Youth Empowerment ili kujua shughuli zenu za kilimo ambazo mnazifanya hapa, kuona mmefikia wapi, changamoto zenu, lakini mafanikio na wapi mnaweza tukafanya kazi pamoja na nyinyi kuwasaidia ili mpate kujiendeleza zaidi kwa ajili ya maendeleo yenu, lakini maendeleo ya kilimo Zanzibar. Kwa hiyo tungependa kujua na nyinyi wenyewe mnasemaje. Kuna maswali ambayo tutawauliza, tunaomba mushirikiane na sisi kuwa wa kweli ili tujue wapi mnapungukiwa na sisi tupate kuwasaidia.
Katika mafanikio tulikuwa tukiwasaidia watoto wa mayatima kama kuhusu masuala ya vifaa, mfano mabuku, uniform. Kuna hisa huwa tunaitoa mule kwa ajili ya kuwasaidia watoto kama hawa ambao kwa kidogo hali zao ni ngumu. Lakini vile vile hata na sisi wenyewe tunapata pesa ya matumizi kwa kile kipindi ambacho tunaenda kuangalia yale mapato yetu. Uwezekano wa kuomba eneo mfano au kupatiwa eneo ambalo tutakaokuwa miliki yetu tukaendeleza hichi kilimo bila usumbufu, je, utapatikanika katika hili?
Kwa jina naitwa Ali Adamu Mlekwa, mwanachama wa kikundi cha Usikate Tamaa kilichopo Chutama, shehia ya Chutama, mkoa wa Kaskazini A. Ni mwana kilimo wa vilimo vidogo vidogo ama vilimo vya mboga mboga, tukijishughulisha kulima na mchicha, matango, nyanya chungu, mabilingani pamoja na maboga, pamoja na vilimo vingine ikiwemo migomba, maboga, mihogo, yote tunalima kwa pamoja hivi. Shughuli zetu tulianza kama watu wawili hivi. Baada ya kukaa tukaona maisha magumu, maana maisha kama tunavyojua maisha magumu. Kwa hiyo tukaweka mawazo, bwana we tufanye mpango wa kulima. Basi tukaanza hivyo mdogo mdogo mpaka sasa hivi tunashukuru tumefikia hatua nzuri.
Jina langu Rukia Makame, natokea Mkokotoni, natokea kikundi cha Youth Empowerment. Sisi tunajishughulisha na kilimo. Leo tunashukuru tumetembelewa na hawa watu wa mradi wa himilivu wa mfumo wa chakula. Tumefurahi sana, wamekuja hapa kujua changamoto zetu, lakini pia faida tunazozipata katika kilimo chetu. Sisi tumeanza kufanya kazi kwenye hiki kikundi tangia 2019. Kwa hiyo hadi sasa kuna faida na changamoto nyingi sana ambazo tumepitia. Tukianza na faida, kuna faida nyingi kwa sababu tunalima mazao mbalimbali ikiwemo mboga mboga na matunda. Kwa hiyo tunajiendesha wenyewe kikundi chetu kwa sababu kidogo tunachovuna tunauza, tunaendesha shughuli za kikundi chetu. Kiacha faida, kuna hasara nyingi sana ambazo zinatukabili au zinatutokea kwenye kikundi chetu. Kuna kipindi fulani katika upandaji wa mazao yetu yanakauka kutokana na maji, yani miundombinu ya maji haiko vizuri. Hii ndo changamoto kubwa ambayo inatukabili kwa sababu tunajitahidi, lakini hivyo pamoja na mbolea na dawa za kupigia miti yetu ili iwe salama, kwa sababu ni kilimo hai. Tunashukuru leo baada ya ugeni huu, natumai baada ya kutoa changamoto zetu zitatatuliwa na tutaendelea vizuri na mazao shambani.
Jina langu naitwa Sheila Mwinyi, ni afisa kiungo katika mradi huu wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Tanzania Zanzibar. Tuko katika ziara katika wilaya hii Kaskazini A kutembelea vikundi vya kilimo vya vijana wanaojishughulisha na kilimo cha mboga na matunda kwa lengo la kubaini vikundi hivi, kuvijua kama vipo, lakini pia kuwasaidia ili kuendeleza vikundi hivi na kilimo kwa hapa Zanzibar. Kwa siku ya leo tumetembelea vikundi kama vinne mpaka vitano. Tulienda Kandwi, kuna kikundi pia pale Chutama, tulienda Mkokotoni, tulienda Fukuchani, lakini kuna hapa Donge pia tumekuja kutembelea vikundi kwa lengo hilo la kujua, kubaini kwa vikundi vipo kweli vinafanya shughuli hiyo ambayo sisi tumekusudia katika eneo la mradi, lakini pia tujue changamoto zao ziko wapi kuweza kuwasaidia na kuendeleza vikundi hivi. Changamoto kubwa maji. Vikundi vingi bado wana changamoto ya maji na unakuta mazao yanakufa, lakini pia unakuta yale maji ambayo wanapata pia hatoshelezi yale mazao, kwa hiyo bado kuna uhitaji wa wao kusaidiwa nyenzo za kupata maji. Lakini pia wito wangu mimi, vijana waendelee kujihusisha katika kilimo, kwa sababu miradi mingi sasa hivi iko katika kilimo. Tunawaangalia sana kwenye kilimo kwa sababu tunaona vijana wengi ambao kwenye kilimo ndio wana changamoto kubwa.